Tabora, karibu Toronto.
Jumla ya majangili 11 wanaotumia bunduki wamekamatwa.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA kanda ya Magharibi imekamata majangili 11 wakiwa na bunduki aina ya rifle na shotgun kupitia operesheni maalum inayoendelea katika mikoa ya Tabora na Katavi. Kamanda wa hifadhi kanda ya Magharibi Bigilamungu Kagoma hapa anafafanua.
Jumla ya majangili 11 wanaotumia bunduki wamekamatwa katika nyakati tofauti tofauti na maeneo tofauti, kila mmoja akiwa na bunduki yake. Kati ya majangili hao, mmoja alikamatwa na bunduki aina ya rifle, yani 30-06, wilayani Sikonge katika kijiji cha Mibono. Jangili mwingine alikamatwa akiwa na bunduki aina ya shotgun iliyotengenezwa kienyeji na maganda 15 ya risasi za shotgun pamoja na baruti iliyokuwa katika vipakti vitatu takriban gramu 200.
Kupitia msako huu, jumla ya bunduki za kienyeji aina ya gobore 31 zimesalimishwa kupitia kwa viongozi wa serikali, ambapo katika hali isiyokuwa ya kawaida, miongoni mwa watuhumiwa hao alionyesha kiwanda bubu kinachotumika kutengeneza silaha hizo.
Kufuatia msako huu, jumla ya gobole 31 zilizokuwa zikitumika kwa ujangili zimesalimishwa kwetu kupitia viongozi wa vijiji katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya hizo za Kaliua, Sikonge, Urambo na Mlele. Kati ya watuhumiwa wa magobole waliokamatwa na bunduki, mmoja alionyesha kiwanda chake cha kutengeneza gobole kilichokutwa na vifaa mbalimbali vinavyotumika kutengeneza magobole ndani ya pori la akiba jipya la Inyonga. Watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka.
Kamanda Bigilamungu hapa anatoa onyo kwa wote wenye nia ya kuendelea na vitendo vya ujangili, akiwatahadharisha kuwa jeshi halijalala na litawasaka kwa udi na uvumba.
Niseme tu kwamba kwa kuanzia hii ni kama tunaleta tahadhari kwamba wale wenye bunduki ambao walizoea kutegemea ujangili kama sehemu ya maisha yao waache, kwa sababu sasa ndiyo tunayalinda yale mapori kiukamilifu. Na ndiyo maana tunatoa mwito kwa wale wengine ambao bado wanamiliki silaha kama hizi ambazo wanazitumia au wanatarajia kutumia kwa ujangili, ni vyema kabisa wakazisalimisha.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.